Uislamu.
Uislamu imesimamia dini. Neno Kristo kwa mujibu wa Kristo imesimamia dini. Kweli uongo?
Kweli.
Swali nakuja, neno wa Kristo ama Ukristo imetokana na jina Christ. Nimekosea?
Sawa.
Christ alikuwa ni nani?
Yesu.
Asante. Jina yake ikachukuliwa, watu wakaitengeneza, wakasema we are Christian because we are the follower of Christ.
Christ.
Am I right?
Yes.
The question is, Musa alikuwa kabla ya Yesu, Ibrahimu alikuwa kabla ya Yesu. Twende kwa Musa ambaye alikuwa karibu na Yesu. Musa atakuwa yuko na dini gani? Kwa maana Ukristo umekuja baada ya Kristo ambaye ni Yesu, na Musa alikuwa kabla ya Yesu. Swali, Musa atakuwa dini gani? Mpira kwako.
Alikuwa Mkristo.
Musa atakuwa Mkristo vipi wakati jina Kristo imekuja na Yesu na Yesu amekuja baada ya Musa? Najua mimi nimepitia miaka 6 theology Bible. Kwa hivyo nasimama kwa misingi ya kielimu ya kanisa. Nimepitia kule. Vipi Musa awe ni Mkristo wakati Ukristo ama Kristo ni jina ya Yesu na Musa alikuwa kabla ya Yesu? Vipi leo Yesu tuambie alikuwa ni Mkristo wakati jina yake ndio imetengeneza dini? Ni watu waliokuja baada ya Yesu wakachukua jina ya Yesu wakasema we are Christian because we follow Christ. Kwa hivyo wanaomfuata Yesu ndio wanakuwa ni Wakristo, lakini Yesu hawezi kuwa ni Kristo because si mfuasi wa mtu mwingine, Yesu mwenyewe ndio Christ. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Kwa hivyo huwezi kusema Yesu ni Mkristo wakati jina yake ndio imetumika kutengeneza dini. Like Judaism. Judaism imetokana na jina Yuda kwa mlango Yesu aliyotokea katika kabila 12 za wana wa Israeli. Waliotengeneza jina wakasema we are Judaism. Kwa nini? Wanafuata jina ya kabila ya 12 katika milango ya Yuda. Tuko pamoja?
Sawa.
1:16 Mathayo, sikia habari hiyo.
Moja.
Mimi nakupatia elimu free. Twende.
Free of charge. Moja.
Ambaye imelipiwa hiyo katika theology. Mzee alikuwa analipia, ananiandaa mimi kuwa bishop ndani ya kanisa, lakini kwa bahati mbaya nikaruka fence nikasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Yaani nimesoma kule, lakini hiyo elimu naitumia katika Uislamu kuwafundisha hawa mabwana. Leo Waislamu na Wakristo ambaye mko hapa, mkiangalia katika mtandao, katika mafollower, katika kazi ambayo nimeifanya sehemu ya county ya Kitui County, Makueni County na Kitui County, kule Uislamu umetawala, inaitwa Eastern for Islam. Mshindwe katika jina langu. Twende wewe.
Moja ngapi?
1:16 Mathayo.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariam, aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Yakobo, teremka, mpe maiki. Kumbe Yesu, Mariamu alimzaa Yesu, Yesu aitwaye nani?
Kristo
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
ya Yesu.
Mkachukua jina ya Yesu mkatengeza nini?
Dini.
Mkatengeneza nini?
Dini.
Je, jina ya mtu inaweza kuwa dini?
Unajua kuna kitu haujanielewa.
Nini hiyo?
Nimeuliza swali huko tulikuwa tumetoka.
Umeelewa sasa eh?
Nimeelewa, twende pale kwenye ile swali.
Kuja kwa Musa sasa. Naja kwako brother, subiri kidogo nakuja kwako.
Hapa niko na mabishop wangu pia.
Tunakuja hapo. Asante. Kwa Musa, Musa alipokuwa anachunga kondoo, alikuwa na viatu vyake. Lakini Mungu alipomuita, kuna maneno Mungu alitumia. Alimwambia namna gani? 3:3 Kutoka. 3:3 Kutoka. Twende.
Kutoka
3:3.
3:3 Kutoka inasema hivi,
Inasemaje? Naam. Ha?
Kutoka 3:3 nimeiona, inasema
Twende. Naam.
basi huyo Musa akasema,
Ndio. Ndio.
Kutoka 3, nianzie moja.
Mahali popote lakini tatu kwa ajili ya muda.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yetro mkwewe, kuhani wa Midian, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa mpaka mlima wa Mungu, mpaka Horebu.
Aha. Teremka. Na ndiyo.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliokuwa ukitoka katikati ya kile kijiti.
Na twende.
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Na ehe. Maliza.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makuu, kwa sababu kijiti hiki hakiteketei.
Na asante. Ehe.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
Mungu alipoona amegeuka ili atazame,
Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
akamwambia nini? Na
Akasema, mimi hapa.
maliza.
Akamwambia, usikaribie hapa,
Usikaribie hapa,
vua viatu vyako miguuni mwako.
vua viatu vyako, sio rohoni mwako. Kama vile mnaimba, Mungu alinena na Musa, vua viatu, nataka nikupe mumeo, nataka nikupe mume wa... Nilikuwa mwimbaji mzuri wa kwaya. Maliza andiko wewe, twende.
Alikuwa kwa master huyo. Akamwambia, vua viatu vyako miguuni mwako,
Now sio rohoni mwako, vua viatu vyako miguuni mwako. Kwa nini?
maana mahali hapo usimamapo ni nchi takatifu.
Ehe, takatifu mpe. Musa akilisha kondoo alikuwa amevaa viatu, kweli uongo?
Kweli.
Lakini Mungu alipomuita ili waanze kuzungumza na yeye, akamwambia kwa kuwa hapo umesimama ili tuongee, ni sehemu toa nini?
Takatifu, viatu
Nyinyi wa Kristo mkienda kanisani mnaamini mnaenda kuongea na nani?
na Mungu,
Ina maana kanisa ni sehemu,
pa kuongea na Mungu,
ina maana ni sehemu chafu au takatifu?
takatifu pia
Kwa hivyo sehemu takatifu ambayo unaongea na Mungu unafaa kutoa nini?
viatu.
Kanisani mnatoa viatu?
Sikia, samahani kidogo
Waislamu takbir, Waislamu takbir.
tafadhali mwalimu,
Nakusikiza mimi,
mbona ukiongea wewe mimi hutaki niongee?
nakupa muda, nafasi ni ya kwako.
Asante.
Nishaeleweka.
Maana ya yule Musa, unajua pale mwanzoni alikuwa hawezi akaongea na Mungu. Kwa sababu gani? Alikuwa ana viatu na alikuwa bado sasa, lakini ikafikia wakati Mungu akawa anataka amtumie Musa, akamwambia Musa, vua viatu hapo mahali ni mahali takatifu. Maana Mungu alikuwa anataka aongee naye na alikuwa hataongea naye asipovua viatu. Ndio Musa akasema nini? Sasa wacha nigeuke nitazame maono haya, maana kijiti kinawaka moto lakini hakifanyi nini? Hakiteketei. Alipogeuka, Biblia inasema kwamba alipogeuka, huko kugeuka sasa ndio kuna maana nyingi. Hapo hapo ndio tunapotea. Hiyo kugeuka sasa.
Sasa hiyo
Hiyo neno tu kugeuka.
hiyo inaitwa Bible theology ambayo mnafundishwa kule kanisani, ndio mnapatiwa tafsiri ambayo iko nje ya Biblia. Sasa hii kugeuka kwa tafsiri yako umetoa wapi? Hiyo story yote umenipigia ni akili yako ama kuna mahali ulisoma?
Sikia. Hiyo hiyo Biblia yenye tumesoma.
Hebu sikie ingine kuongezea Yoshua 5:14.
Tulia hapo, hatujamaliza.
Na kidogo hii mimi nishamaliza, kila mtu ashaelewa.
Hapana, hapana.
Hebu nikuulize, roho inavaa kiatu? Roho inavaa kiatu?
Haivai.
Biblia imesema roho ama miguu?
Kuna vitu vingine viliandikwa kimisemo ambavyo vinahitaji utafsiri ama uvumbuzi wa ndani ili uelewe.
Ndio nakuuliza, wakati Mungu alisema vua viatu vyako miguuni mwako, ina maana Mungu alikosea?
Hakukosea,
Musa alipoambiwa toa viatu, alitoa viatu ama hakutoa?
alitoa hivi vyenye wewe umeonyeshwa vya miguuni.
Viatu gani? Za wapi? Za wapi? Kwa hivyo Musa alielewa Mungu ataka atoe viatu za
Sikia sasa.
Mpe pia Waislamu takbir. Hebu Waislamu nyoshe mkono hivi.
Allahu Akbar. Mahali patakatifu.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Tuweke chini. Waislamu, nimeshangaa kitu moja. Nimeshangaa sana. Hivi Abubakar, kuna mama pale umemwombea dua sana.
Naam.
Ni Muislamu?
Ah, Mkristo.
Mkristo.
Eh.
Wakati mwalimu ametangaza kuhusu msafara wa dawa, mama Mkristo akasikia tangazo la Waislamu waenda kutangaza dini, anatoa sadaka na sio Muislamu, kuwapatia Waislamu wakatangaze dini. Sasa wewe jiulize, wewe Muislamu sasa ambao unajua hii ni haki, Qur'ani ni haki, Mtume ni haki, na Mungu wenu ndio Mungu wa kweli, na pepo ni haki, alafu unabania pesa yako mpaka Mkristo anatoa pesa yake, endeni mkautangaze Uislamu huko madamu, lakini mimi si Muislamu. Hebu fikiria mara mbili. Na mwalimu amesema pesa ngapi?
Shilingi 3,000, 4,000, 4,000,
Just 4,000. Imekuwa ni mtihani, subhanallah. Hapo Uislamu tuko zaidi ya Waislamu 40. Sitaki 500 ama 1000. La, Waislamu 40, kila moja akitoa shilingi 100, hiyo ni pesa ngapi?
4,000.
Just 100. Waislamu 40, hiyo ni 4000. Kazi ndogo, shilingi 100 ukiweka credit haitafika saa 2, hiyo credit imekatika, ama sivyo? Ukiingia kwa hoteli imetoka imeisha, lakini hiyo 100 umejiwekea katika hazina ya akhera Muislamu, mpaka siku ya kiyama utaikuta. Utakuta uambiwe hii ndio malipo yako. Ya laitani, lau kama ningejua malipo yake ndio hii, wallahi ningetoa yote ambayo ilikuwa ndani ya M-Pesa. Lakini hiyo tumefichiwa, tutaenda kulipwa huko. Naomba nipate Waislamu moja moja, Waislamu 40, just 100. Waislamu 40. Nani Muislamu wa kwanza? 100 Muislamu. Unaona ugumu kwa ajili ya kutangaza dini 100. Subhanallah, subhanallah. Muislamu wa kwanza. Waislamu 40, just 100. Shilingi 100 tu peke yake kwa ajili ya dini. 100 peke yake. Mashaallah. Muislamu wa pili. Muislamu wa 100 peke yake Muislamu.
Jiekee, jiekee mbele Allah, jiekee.
Jiekeze Muislamu 100. Allahu Akbar.
Toa katika hazina,
Mama amechukua nafasi ya Waislamu wawili.
toa katika hazina ya dunia,
Muislamu wa nne, Muislamu wa tano, Muislamu wa sita, Muislamu wa saba, Muislamu wa nane. Shilingi 100 Muislamu.
jiekee katika hazina.
Just 100 for the sake of Allah, kwa ajili ya dini ya Allah. Shilingi 100 peke yake Muislamu. Waona ni uzito, subhanallah, maliki nas. Wallahi tulipokuwa ndani ya kanisa, miaka hiyo kabla ya kusilimu, wewe tangaza mchango tu, mpaka tunafundishwa tukuwa watoto wadogo. Wallahi huwezi kwenda Jumapili kanisani kama mama hajakupatia shilingi 10 ya kutoa sadaka. Uko mtoto mdogo wanaanza kucreatiwa kwamba kutoa ni kutoa ni kutoa lazima. Watoto kitoka kwenda kanisa ile Sunday school Jumapili asubuhi, mama anasimama anapatia mtoto shilingi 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 shilingi, wakatoe sadaka. Wanafunzwa kuanzia wakiwa wanapigwa kuanzia wakiwa wadogo, kuonyesha umuhimu wa kutoa. Baba alikuwa akisimama ndani ya kanisa ya New Apostolic Church. Haleluya. Bwana amenituma. Mimi nimekaa pale wakati huo niko Mkristo damu. Anafanya mchango pa, tukifika nyumbani kwenda kuhesabu hapo ni dhati 40. Hakuna kazi imefanya. Masaa matatu, masaa manne, 40,000 imeingia. Na hakuna chochote, hakuna pepo, hakuna kitabu cha Mungu wala Mungu wa kweli. Lakini waangalie kutoa. Sasa Uislamu tuna kitabu ya kweli. Mungu wetu ndio Mungu wa kweli. Mtume ni haki. Uislamu dini ya haki. Lakini ukiambiwa utoe unafikiria mara mbili mara mbili. Hivi Mungu atanilipa? Na wewe ni Muislamu. Hivi because kama unakuwa na uzito wa kutoa, unakuwa unajiuliza hivi Mungu atanilipa kweli? Allahu Akbar. Hebu nihesabie Muislamu, uniambie ni ngapi hapo ambayo imepatikana. Shilingi 100 naambiwa toa kwa ajili ya dini yako, wasiokuwa Waislamu wakafikishiwe dini. Hebu niambie, nimezaliwa Kitui County, huko ndio nyumbani. Alhamdulillah, Uislamu umefika kule. Je, waliotoa Uislamu mahali walitoa mpaka wakaja Ukambani, sisi tukaingia katika Uislamu. Leo ukiangalia katika YouTube yangu naitwa Isaaq Dawa Kenya, ukiingia pale kufuatilia watu waliosilimu kwa uwezo wa Allah kupitia ulimi wangu, hesabu yao sijui, katika Jamhuri ya Kenya ni wengi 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 wengi, na hii ndiyo sadaka tujaria aliyofikisha tukapokea, na sisi mpaka leo Uislamu tunaupeleka. Ya pili, Uislamu naombeni, mniombeeni dua.
Mwenyezi Mungu amuongoze mzee awe ni Muislamu. Amin. Because akifa na imani hiyo ataenda motoni.
Ah.
Pastor anatingisha kichwa. Akifa na imani ya Ukristo, Mungu ni watatu ndani ya umoja, unaenda motoni. Ukifa na imani Yesu mwana wa Mungu, unaenda motoni because Mungu hazai, Mungu sio binadamu, kazi yake ni kuumba. Kwa pamoja eh? Kwa hivyo naombeni Waislamu, niombeeni dua inshallah. Mwenyezi Mungu aongoze wazee wangu wawe ni Waislamu. Amin. Tuwe pamoja. Ningependa kuombea dua baada ya kufa kwao, lakini wakifa bila kalima ya la ilaha illallah, nafasi ya kuombea dua mimi sina. Haijaswihi kwa Muislamu kumwombea asiyekuwa Muislamu dua baada ya kuondoka duniani, wala hakuna, ama sivyo Uislamu? Kwa hivyo ningependa baba akiondoka nimwombee dua, mama akiondoka nimtolee sadaka, tujari imwendee mpaka siku ya Kiyama, lakini bado hajasema la ilaha illallah. Kwa hivyo bado juhudi niko nayo ya kupeleka Uislamu kule, lakini kama hali ndio hii, kule Ukambani Waislamu hawako, sisi tukija hapa ni kama tumekuja Maka. Yaani tukitoka kule Ukambani tuje Mombasa, hapa ni Likoni eh? Ndio mnasemanga kulikoni, ndio Likoni hapa eh? Sisi tukitoka kule tuje hapa tunasema tumekuja Maka because kila mahali msikiti, adhana hapa, adhana hapa, Waislamu wamejaa. Kule kwetu ni mtihani. Sasa tukisema tunakuja kuchukua nguvu hapa kupeleka dawa kule nyumbani, alafu mtupatie shilingi 200, inakuwaje? Zinakuwa ni mtihani. Maswahaba walishikana wakatoa mali yao na wakati wao kwa ajili ya mimi na wewe tupate dini, na sisi tuwafikirie wale wako nje ya Uislamu wasiondoke bila Uislamu. Kwa hivyo chairman, kwako tumefika kuchelewa, lakini Allah akijalia tupo kwa muda wa siku 2, 3, 4, wiki moja, alafu turudi kule mashambani kuupeleka Uislamu inshallah. Shukran, jazakallah.
Mwalimu, huyu
Naam.
Tawa tawa.
mchungaji analalamika na swali lake, hebu msikize.
Tangaza dawa we.
Bado time wewe, bado kama dakika 10 hivi tumafunge.
Haya.
Msikize kidogo.
Yupi huyo?
Huyu hapa naona ameshika Biblia kwa nguvu kabisa. Haya, msikize.
Haya. Haya. Kidogo tu tumsikie, maybe ataka kusilimu. Haya. Mike iko kwako.
Na jana nilikuwa hapa, muda ukawa umekwisha.
Mwambie bana.
Naam.
Kuna muhadhiri mmoja ama imamu mmoja, yule bwana mwenye kumsalimia mwingine pale,
Naam.
alizungumza kitu ambacho sijui kama ulikuwepo, lakini mimi ningeomba nimuulize hilo swali, maanake yeye ndiye aliongea. Sitaki nikwambie wewe kwamba ndio ulisema, yeye ndiye alisema. So naomba hilo swali langu nimuulize huyo huyo.
Kwa sababu ni Uislamu na hapa tuna present Uislamu. Chochote ambaye atakuwa amezungumza kinahusu dini, itakuwa lazima mimi nikisapoti kama ni kitu ambaye kiko katika Uislamu. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi kama itakuwa ni yeye, itakuwa ni nani, hapa tuko kwa ajili ya dini.
Sawa kabisa.
Kwa hivyo usiwe na shaka, swali yako yote ile inajibiwa.
Okay. Ningependa kuuliza hivi, jana ulikuwa?
Mimi ndio nimeingia leo.
Okay.
Lakini
Itakuwa ngumu kwa sababu gani?
kama unamdai ngoja, kama unamdai hiyo madeni yenu ni kule kando, lakini kama ni ya dini niambie mimi.
Jinsi namdai. Okay, huyu bwana jana alitoa utabiri wa Muhammad kwamba atakuja Uarabuni.
Naam. Naam. Aha.
Sawa?
Ndio.
Akatoa Waefeso 1:13.
Naam. Ndio.
Sawa sawa.
Naam.
Lakini mimi katika kwenda nyumbani na kuichunguza hiyo aya, haina utabiri wa Muhammad Uarabuni.
Naam. Ndio.
Elewa? Na ningependa isomwe hiyo aya.
Naam.
Waefeso 1:13. Hiyo aya haitabiri kuhusu Muhammad. Isomwe.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu.
Asante. Naam.
Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa
Naam.
Wa ahadi.
ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake na kuwa sifa na milki yake.
Naam. Asante. Ehe. Mpe mic.
Imeisha.
Na aya iko wazi. Imesema kwamba huyo Roho Ndiye aliye arabuni ya urithi wenu, ndiye aliye arabuni ya urithi wenu.
Naam. Naam.
Aya hii neno arabuni halina mantiki ya mahali, na tufanye hivi kidogo, tuondoe neno arabuni tuweke likoni.
Mhm. Mm.
Ukisema ndiye aliye likoni ya urithi wenu, haileti maana hiyo.
Mm. Eh.
Mantiki yake neno arabuni, neno arabuni hapa
Mm.
Nazijua,
Eh.
ni jina dhahania, nomino ambazo hazigusiki.
hata usijali, nazijua.
Mhm.
Ushanipata?
Mm.
Na ukienda nyuma ya Biblia utapata neno arabuni limetafsiriwa kwamba ni amana.
Naam. Mhm.
Ushanipata? Amana. Kwa hivyo huyo Roho ndiye
Naam.
Angalia
amana ya urithi wenu. Kwa hivyo kusema kwamba
Mhm.
Wagalatia 1:17
neno arabuni ni Uarabu, ni nchi ya
Eh.
inamaliza kila kitu.
Uarabuni, ni kupotosha umma.
Mm. Pengine wewe kuelewa ndio uelewi.
Galatia 1:17
Iko imetafsiriwa kwenye Biblia nyuma,
Tulia kidogo.
asema hiyo
iko nyuma ya Biblia.
Hapo unaongea na mwalimu.
haiashirii mahali.
Sawa, na mimi ni mwalimu.
Sawa eh? Nazungumza mwalimu hapa eh?
Pia mimi ni mwalimu.
Mpe nikupatie tafsiri yake nzuri. Pengine kuelewa uelewi. Twende
Tafsiri yake iko nyuma Biblia, nisomee pale nyuma Biblia.
twende polepole.
Usinipatie mahali pengine. Hii iko kwenye Biblia, nisomee pale nyuma Biblia.
Ngoja kidogo. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Unaposema usipatiwe mahali pengine, ina maana umesimama kama Mkristo. Ngoja kidogo nisikize. Mimi ni mwalimu, hupenda kuwa makini. Ukiongea na nyamaza ili nisikie pointi yako. Na wewe nikiongea nyamaza usikie pointi yangu. Ina maana kama Mkristo unakaa kidete pale kwenye Biblia kutetea kwamba Muhammad kwa Biblia hayuko. Ina maana mwalimu alizungumza jana kadanganya. Hivyo ndio unavyotafsiri wewe. Na ndio maana kwa sababu unajua Muhammad yuko, unaniwekea vikwazo, usinitolee mahali pengine, unataka hapa hapa, na umefasiri Biblia unavyotaka wewe bila kutoa maandiko. Kitabu cha Isaya 21:13, twende namalizia pale. Muhammad mpaka jina lake Muhammad kwa Biblia lipo. Jina Muhammad kwa Biblia lipo. Na ukitaka nakupatia sasa hivi. Waislamu nimpe ama nisimpe?
Nyakati wa kwanza 1:15
Tumpe,
Mnasemaje Waislamu? Nimpe nisimpe?
tumpe huyu.
Waislamu takbiri. Muhammad kwa Bible yuko, jina Muhammad. Ni nyinyi hamtaki, mkifika hapo mnavaa miwani ambao. Twende.
Mnaimbaimba tu.
Twende.
Inasema 21:13 Isaya, ufunuo
Hey. Inasemaje? Sasa sikia, it's a revelation. Hii sio mzigo. Unasema ati mzigo maana yake ati Arabuni maana yake ni mzigo. La, unasikia revelation, ufunuo.
Ufunuo juu ya Arabuni.
Ufunuo ya Arabuni. Maliza.
Ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala.
Mtafanyaje? Ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala. Hapo mnalala ni sehemu, sio rehani bwana. Tafsiri yako mbovu, ushindwe katika jina langu. Maliza wewe.
Enyi wenyeji wa nchi ya Tema, enyi wenyeji wa nchi, enyi msafara wa Dedani, waleteni wenye kiu maji.
Teremka. Ehe. Maliza.
Enyi wenyeji wa nchi ya Tema,
Enyi wenyeji wa nchi ya Tema, hawa ni watoto wa Ismaili.
wa Ismail.
Ismaili ambaye ndio alikuja kumzaa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hawa ni watoto wa Ismaili ambaye anatabiriwa kutoka Harabuni, juu ya mwitu wa Harabuni mtalala. Swali, wapi jina Muhammad katika Biblia? Nyakati wa Kwanza 1:16.
Si nimekwambia
Sikuachii.
wataelewa tu.
wewe, si nilikwambia Nyakati wa kwanza 1 hiyo.
Umeyataka mwenyewe. Twende 1:16, jina Muhammad katika Biblia.
Nyakati wa kwanza ataelewa tu.
Amechokora mwenyewe, umechokora mtu mbaya. Twende wewe.
Mambo ya nyakati ni 1:16 inasema,
Twende. Unafikiria nimekaa miaka 6 katika theology Bible nikisomea nilikuwa navuta upepo bure?
Wana nani? Angalia, yatatajwa majina alafu Muhammad.
La. Nimetumia pesa ya kanisa kufundishwa Ukristo na nimekuja kufundisha la ilaha. Yaani Wakristo wamenifundisha dini yao na kitabu yao, nikabeba elimu hiyo nikaja naye katika Uislamu.
Haitaji Muhammad moja kwa moja, maana sisi Muhammad.
Sasa nawasilimisha moja baada ya mwingine, sema bismi bismi, twende wewe.
Ushanipata?
na Mwarevadi na Msemari na
Asante. Maliza. Na nani? Na nani?
Muhammad.
Takbir. Aya, chairman kwako.
Naam, shukran jazila, barakallahu fik, barakallahu fik, shukran jazila. Inshallah Ustadh Ishaq.
Si umemsikia Muhammad? Amesema Muhammad.
Naona muda umekwenda na muda umefikia kikomo siku
Umesikia?
Samahani.
ya. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Kidogo.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza.
Subiri kwanza. Wewe njoo kesho hapa, kama kutakuwa na dawa inaendelea hapa, kina Sheikh Muhammad watakuwa hapa.
Nakata, nakata, nakata.
Sisi inshallah tunakuwa kesho ndio tunaondokea safarini inshallah. Kwa hiyo kwa haya machache ndi